Okay. Ni kweli, katika kitu nilichosisitiza ni kwamba aina hii ya mikutano isiwe ni seminars tu za kujifungia kwenye room na kujadili na kuondoka. Kama tukifanya kitu kama hichi, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, ni kwamba tunakuwa tujawatendea haki wabunifu wetu. Kama mnavyofahamu, msanii yoyote duniani kitu alichoko nacho pekee ni ubunifu wake na lile ndio tumaini lake. Endapo kama sisi viongozi wa kisekta tutawaangusha, tumeua ndoto zao nyingi. Nilisema kwenye hotuba yangu kwamba lengo la mbunifu au creator yoyote ni kuhakikisha kwamba kuna chakula mezani, familia yake imefurahi, there's a hot plate in the table. Sasa kinapo lengo hili lisipofikiwa, tunamnyong'onyesha na kumdogosha creator huyu. Namna pekee ni kwenye mijadala kama hii ni kuja na njia za kimkakati zinazotekelezeka za kuhakikisha kwamba wabunifu wetu wanalindwa kisheria na haki zao za haki miliki na zinalindwa kisheria na kwamba wanapata stahiki zao ipasavyo, ikiwepo kuweka sheria kali sana kwenye pirates ambao wanarudufu kazi za watu bila kufuata sheria. Na hizi sio kwenye mziki tu, hata kwenye vitabu, hata kwenye program za kompyuta, hata kwenye wabunifu wa majengo, architects, wote, zote hizi zina cut across. Sema watu wengi wamezoea kushasema haki miliki shiriki zinaenda kwenye music peke yake.